Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja Rajab Al Rajab ameutaka uongozi wa skuli ya maandalizi ya Amici iliyopo Kiwengwa wilayani humo kuhakikisha inafuata sheria na utaratibu uliowekwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar katika utoaji wa ajira na vibarua kwa walimu wanaofundisha katika skuli hiyo. Rajab amesema kuwa skuli hiyo imekuwa na changamoto mara kwa mara, huku akimtaka mmiliki wa skuli hiyo kukaa pamoja na afisa elimu msingi kuhakikisha wanapitia wasifu wa kila mwalimu, hasa ngazi zao za elimu, ili kupata idadi ya walimu watano wenye sifa kukidhi matakwa ya mmiliki wa skuli hiyo aliyetaka kupunguza walimu kutoka 10 mpaka 5.
Kuna vitu vitano tulikubaliana ofisini. Kwa sababu kuna kadhi ilitokea hapa, kulikuwa kuna shida ilitokea. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna baadhi ya changamoto, kwa hiyo kuna maagizo tukatoa. Sasa katika maagizo tuliyoyatoa, la kwanza ilikuwa kuandaliwa kwa mikataba kwa walimu ambao wanasomesha katika hii skuli. Nafikiri ilikuwa ndo la mwanzo, kwa sababu iligundulika kwamba hakukuwa na mikataba. Alafu jambo la pili, kuundwa kwa kamati, kwa sababu ilikuwa inaonekana bibi hapa yuko peke yake, yeye kama yeye na walimu wake anafanya shughuli za elimu. Kwa hiyo ikawa kunaleta shida kidogo. Kwa hiyo kamati ya wazee ambayo wao watakuwa ndo coordinator baina ya skuli na watoto wenye wazee wao ambao wanasoma. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida wa kiserikali, skuli zote zina kamati za wazee kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu. Halafu jambo la tatu, nakumbuka ilikuwa kuwepo na at least na uongozi katika skuli. Yaani ukiacha mmiliki, lakini at least kuwepo na uongozi, coordinator wa hii skuli angalau atakuwa angalau kama kuna issue ya serikalini kufuatilia na nini, yani tulishauri hilo jambo kwa sababu hilo pia ilikuwa ili tumpe hiyo urahisi. Maana kuna mambo Wizara ya Elimu afuatilie halmashauri, afuatilie wilayani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa hilo la tatu. Lakini jambo la nne, kulikuwa kuna walimu wamesimamishwa kazi. Kwa hiyo tukaagiza warudishwe kazini. Ilikuwa la nne. Alafu la tano, kuna walimu walifanya kazi nafikiri kipindi cha corona vitu vingine wakakatwa mishahara yao. Kwa hiyo tukatoa agizo walipe mishahara yao yote. Nafikiri hayo ni mambo matano ambayo tumekubaliana ofisini. Sina karatasi lakini nayakumbuka vizuri sana.
Mwalimu mkuu, chagua mwalimu
Halafu la sita, kuhusiana na kuchagua mwalimu mkuu. Lakini kuchagua mwalimu mkuu tukaja na condition. Kwa sababu hawezi kuchaguliwa mwalimu mkuu labda pengine madam hapa au yuko coordinator aseme mwalimu mkuu atakuwa huyu. Ili kwa mwalimu mkuu kuna vigezo vya mtu kuwa mwalimu mkuu. Huwezi kutokea mtu alimaliza form 2 tu hapa mwalimu mkuu wa skuli hii anakuja kutulelea watoto wetu hapa. Hapa ndo tunaweka ile misingi ya hawa vijana. Kwa ile mwalimu mkuu kuna qualifications za mwalimu mkuu. Kwa hiyo tukaomba na hilo, tukaomba halmashauri mlifanyie kazi. Lakini kipindi cha nyuma kidogo nikapata taarifa kuna mwalimu mkuu kachaguliwa. Lakini mimi nikaomba CV za walimu wote wa skuli ninazo ofisini kwangu. Wote 10 nafikiri. Walikuwa pale wa mwanzo
na saba kuhakiki sifa za walimu.
baadaye na sababu kuhakiki sifa zao, maana watakao kuja kusomesha hapa, maana ni watu wa aina ipi wenye sifa zipi. Kwa hiyo inawezekana mtu yupo kwenye kundi lile la mwanzo la watano ambao walisimamishwa, inawezekana yupo kwenye watano hawa. Lakini kwa kazi tukawachia halmashauri, afisa wetu elimu huyu yupo na afisa elimu ambaye anashughulikia msingi na skuli za awali, tukawapa kazi kuweza kuhakiki CV zao. Lakini mimi nilichokifanya nikawaomba nileteni faili zao zote, na nimezitoa kopi zote ninazo ofisini kwangu. Kwa hiyo ukiniambia watu walikuwa hapa 10 na wajua mmoja baada ya mwingine, kila mmoja na sifa yake na kiwango chake cha elimu. Kwa hiyo tumewachia kazi halmashauri.
Kazi tunaifanya.
Kwa hiyo kwenye kufanya hiyo kazi katika CV zilizoletwa mmechagua yupi na yupi na yupi ambao wana sifa kuendelea kuwafundisha watoto wetu. Nilikuwa nataka nijue hilo la kwanza. Halafu la pili kuhusu mikataba yao ikoje. La tatu kuhusu kamati, lakini na taarifa pia kuliundwa kamati soon kukaundwa kamati nyingine. Au ndo hii tangu siku za mwanzo share ndo kamati yako ndo hii. Haujaunda nyingine leo asubuhi au jana kamati nyingine mpya.
Hakujaundwa kamati mpya,
Hakujaunda kamati mpya, kamati ndo ile ile.
ingawa kuna wengine walitoa taarifa kuwa wao basi
Kuna watu wapya. Hawawezi kuwa kwenye kamati.
wao wenyewe, lakini
Sababu zilizofanya watoe taarifa hizo?
hatujui kwa sababu ndo labda yangali ndo hayo hayo, inawezekana. Unajua, huwezi ukajua nafsi ya mtu iko vipi.
Kuna shida hata kwenye hiyo kamati pia kuna shida. Mimi taarifa ninazo za kutosha. Hata kwenye hiyo kamati pia kuna shida. Kwa sababu kamati imeundwa, inaonekana kuna watu wameenda kufanya, na hiyo inakuja kutoka na zile drama ambazo bado zipo hapa shule zinaendelea. Kwa sababu juzi kuna walimu ambao skuli inafungwa, msije. Halafu jioni wengine wakapigiwa simu, kwa hiyo wewe utakuja kesho, lakini usimwambie mtu. Sisi yote tunayajua, kwa maana tukasema mnayoyafanya hakuna ambalo la siri hatulijui. Tunajua vizuri sana. Kwa hiyo utaratibu ambao tumekuja kusimamia sisi maelekezo ya serikali ndio ambao tumekuja kusimamia. Hata kama ni shule ya mtu binafsi, lakini wanaofundishwa hapa ni watoto wetu.
Hatuwezi kuacha watoto wetu wakafundishwa na watu ambao hawana uwezo, hawana cheti cha kulea hao watoto, hawana uwezo wa kusimamia hao watoto. Hilo hatuwezi kuruhusu. Manake ni heri kufunga skuli mtu akaondoka au kupata watu wenye sifa wakafundisha watoto wetu skuli ikaendelea. Huo ndio msimamo wa serikali, na nafikiri ili hali, yani hali nenda uje wala halina mjadala. Kwa sababu kizazi hiki kinakuja hapa ni kizazi cha kwetu sisi, lazima kitengenezwe na watu ambao wapo na uwezo. Hatuwezi kuacha tu mtu akafanya vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo sifa zile za nani anafaa kusomesha nani hafai, maana tulikubaliana nao. Lakini pia kuna vitu vingine viwili, kuna vitu mmevisikia vingine vinasema kwamba mmiliki mwenyewe kuna watu yeye keshachoka nao, yuko tayari hata kuwalipa haki zao. Sasa kama mtu atapata haki zake, nafikiri hatuna doubt sana. Lakini haki ya mtu ambaye umemtumikisha kwa kipindi cha miaka mingapi, anastahili kupata nini? Maana yake calculation itafanywa na serikali ili aweze kuambiwa huyu unatakiwa umlipe kitu gani aweze kuondoka kwa mujibu wa sheria. Umevunja mkataba wake wa kazi, unastahili kumlipa hiki ambacho anastahili kulipa. Kwa sababu zipo hizo huko mtaani zinazunguka kwamba mwenyewe hana tatizo na wale waliobakia, acha na tatizo na wepi, lakini kuna wawili sijui watatu mwenyewe hawataki, nafikiri fine. Lakini huwezi kumfukuza mtu tumekuwa kumfukuza kama kuku tu. Kaja ukampa mshahara wake mwezi huu, toka. Kwenye serikali kuna sheria, kuna taratibu. Kwa lazima hivyo vitu sisi tumekuja maana tunakuja kusimamia hayo. Hatupo hapa kwa ajili ya interest ya mtu. Au hatupo hapa kwa pengine labda nani anamtaka nani, nani hamtaki nani. Hapana. Tunahitaji hii skuli, tunahitaji wawekezaji, lakini tunachotaka taratibu na sheria za nchi yetu ziweze kufuatwa. Maanake haitokei kwa kuwa mtu tu labda mwekezaji, labda ana fedha, labda sio hivyo atakavyokuwa. Ila aweze kumchukua mwalimu leo, kesho anawafukuza hawa, kesho kutwa anachukua wengine, baada ya miezi miwili mitatu kakosana nao lugha, anawafukuza. Hata sisi serikalini, sisi viongozi. Maanake si kama mimi nasema niko perfect, lakini wapo wafanyakazi pengine ninawakosea. Lakini tunastahamiliana. Pengine mtu anaweza akakufesa akakwambia, lakini wako wafanyakazi wetu wa serikali pia nao wanafanya makosa. Kuna utaratibu. Mtu anapewa onyo kwa mdomo, pewa onyo kwa maandishi, sijui mtu anasimamishwa kazi, anapewa nusu mshahara. Maanake kuna zile taratibu za kisheria za kiutumishi ambazo zipo zimewekwa kwa ajili ya mtumishi kuchukuliwa hatua. Lakini huwezi direct na kutoa na kufukuza. Serikali hilo jambo halipo. Sawa, kwa hiyo ni mambo ambayo tunakuja kujadiliana kwa pamoja. Manake watu wa kusomesha hamchagui kamati ya skuli. Mzee wangu hapa na mtoto wake huyu aseme naye anafaa kusomesha. Yeye mwenyewe kesha la saba, hana uwezo, qualification ya kusomesha hajui, lakini kwa kuwa ndo mzee ipo skuli hapa, yeye ndo kamati ya skuli, kwa kamleta naye mwanawe asomeshe. Wanakuja kusomesha watoto wetu, ama kusomeshwa na watu ambao wana sifa. Kazi tuliiachia kamati na ni halmashauri. Halmashauri tutahitaji mtupe listi ya watu ambao wana qualifications za kusomesha watoto, na walokuwa hawana mtuambie fulani na fulani na fulani hana. Sawa, na kama kuna watu labda wanahitaji mage ku bridge hizo contract zao ili waweze kuondoka, basi lazima wafanye hesabu kwa muda ambao walikuwa wako pamoja, wamesomesha muda gani na wanahitaji kupata nini kwa kile ambacho sio amue labda nitampa bilioni 1, nitampa 500,000 aondoke. Haipo hivyo. Lazima iangaliwe haki yake kwa muda ambao katumikia, anastahili kupata kitu gani kwa mujibu wa mshahara wake ulivyo.
Kushughulikia hilo, na ushawataja maafisa wa elimu, na kweli walikuja hapa wakafanya hiyo kazi ulioagiza, na kwa mujibu wa maelekezo yao ulioyaagiza upelekewe kwenye meza umepelekewa, na wao wakawa wanasubiri maelekezo tu kutoka kwako. Nadhani hizo taarifa zote za kamati, hayo uliyosema, hiyo mishahara ilipwa chini ya hao watu ulioagiza. Kwa hivyo kwenye hayo yote uliyoyaagiza yamefanyika. Imeagizwa kamati iundwe, imeundwa. Imeagizwa kuwe na mtu ambaye anatambulikana, kafanywa kwa taratibu, ashakubaliwa kwa awe huyu. Nadhani uliagiza walipwe mshahara, watu walipwe mshahara mpaka nauli yao. Sasa sijui afisa elimu kibakisha nini ambacho hakijaagizwa katika maagizo ya mkuu wa wilaya. Mimi sijui, nadhani yote yameagizwa hayo.
Shida nyingine.
Mfadhili alisema namba yake ya walimu 7. Hiyo ndo kauli ya mwekezaji, kuwa yeye kwa bajeti yake aliyonayo kwa sasa hivi hawezi akalipa bajeti ya walimu 10. Walimu wanaoweza kulipa 7, kwa sababu yeye aliyotokea waliitwa walimu wa ziada ili kuja kushika ile nafasi ya wale walimu ambao waligoma.
Kuwa walifukuzwa, waligoma wao. Sasa baada ya hayo yaliyotokezea, sio mshahara, nauli.
Baada ya kukata mshahara wao. Nauli zao
Baada ya nauli, sio mshahara, ni nauli yao.
Stahiki, baada ya kukatwa stahiki zao.
Tuende hivyo hivyo. Ushanifahamu? Wakawa kwa nafasi ile sasa, ina maana kukawa kuna namba ile, kwa sababu wewe mheshimiwa ulitoa maagizo na wale pia warudi. Na wale kwa wakati ule na wao walikuwa washakuwepo. Kwa hivyo yeye pumzi yake mwekezaji ni walimu 7 sio 10. Kilichofanyika sasa hivi, juzi aliita kamati kwa kikao cha dharura kuwa kulingana na hali ya bajeti aliyonayo yeye, na akawaita watu walimu wote, akawaita akawalipa mshahara wote 10, wakalipwa mshahara wote, na wakaambiwa skuli tunafunga kwa sababu skuli yenyewe hapajakaa vizuri hapa skuli, siwezi kuacha watoto na watu ambao bado hawajakaa sawa wanalumbana. Tunafahamiana. Kukafanywa kikao siku ya Jumatano tena, kaita kwa sababu yeye anaondoka kesho, naona mwekezaji alipokuja, alipotuita, na bahati nzuri na mie nikaingia kwenye kikao, yakaja yale maelezo, tukaona si busara watoto juzi skuli ilifungwa, leo na kesho wafunguliwe tena skuli, si busara. Hebu chagua walimu japo 5 ambao unawahisi hawa unaweza ukawaachia dhamana ya watoto wakakaa nao, waliobaki mazungumzo yao yatakuja baadaye, na wakati huku ikisubiriwa ripoti ya mkuu wa wilaya. Hilo ndo kauli ilokuwepo.
Sasa shehe, hapo kuna shida. Kwa sababu mkimwachia mwekezaji chagua walimu.
Ambao waliokuwa wamesimamishwa.
Hawajarejeshwa.
Miongoni mwa mikakati, yani makubaliano ni kuwarejesha, wakarejeshwa, lakini siku tuliokuja kwa ajili ya kusimamia ulipwaji wa mishahara yao, Bi Rozana akasema mimi walimu watatu sitaki kufanya nao kazi.
Mheshimiwa, mimi nadhani haliko hivyo.
Liko vipi?
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.